Sio kitu rahisi. Hiki ndio ambacho kikosi cha Twiga Stars wanakifanya hapa. Timu hii iko hapa Equatorial Guinea tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wao kuwania kufuzu WAFCON, mchezo huu ambao utapigwa Februari 26. Haya ni mazoezi ambayo kikosi cha Twiga yanakifanya ikiwa ni session ya pili mara tu baada ya kuwasili hapa Malabo, Equatorial Guinea. Na sasa tunakwenda kuzungumza na kocha wa kikosi hiki atuambie mpango kazi ambao utakwenda kuendelea.
Ni kweli, kwanza tumshukuru Mungu tumefika salama safari yetu, na leo tuko kwenye kipindi cha kwanza cha mazoezi kujaribu kuamsha miili ya wachezaji wetu. Safari imekuwa ndefu, imekaa muda mrefu. Baada ya hapa tutakuwa na session ya kiwanjani jioni kujiandaa kwa ajili ya mechi yetu ya pili dhidi ya Equatorial Guinea. Lakini yote kwa yote wachezaji wanaonekana wako vizuri kulingana na mazoezi ambayo wamekuwa wakifanya hapa, na naamini kabisa maana baada ya mapumziko ya masaa kadhaa then tutaona kiwanjani kujaribu kupanga mipango halisi ya mechi yetu hiyo.
Hali ya hapa Equatorial Guinea umeionaje? Hali ya hewa, mazingira na kila kitu.
Hali ya hewa haionekani tofauti sana na Dar es Salaam, ingawa bado jua halijaanza kuonekana likichomoza tofauti na nyumbani, lakini ni hali ya kawaida ambayo naamini haitochukua muda mrefu sana kuizoea, kwa sababu wachezaji wetu wametoka kwenye hali ya joto, ingawa wengine pia kwenye hali baridi, lakini naamini kwa siku tatu hizi ambazo tuko hapa kabla ya mchezo zitatuweka sawa kwa ajili ya mechi hiyo.
Kochi, kuna baadhi ya wachezaji hapa hawajaonekana, akiwepo Clara lakini pia Aisha, labda kitu gani wako wapi?
Kubwa ni hali za afya zao. Clara kama mke mmoja aliona kwamba alipata shida ya mguu kiwanjani na kuweza kuendelea mchezo, na yuko chini ya uangalizi wa daktari kuona kwamba anaweza kurecover, na muda ambao tumekuwa nao kwa ajili ya mechi na injury yake haviwezi kuwa rafiki, kwa maana kwamba ametaka kupumzika zaidi ya wiki moja. Lakini vile vile Aisha Masaka hakuwepo kabisa kwenye mchezo wa kwanza na huu pia hatakuwepo. Aisha alipata shida ya bega na alifanya operation, ndio ameanza kurudi kwa ajili ya kucheza mpira. Kwa hiyo kwa ukubwa wa mechi hii na nguvu ya mechi hii asingeweza kucheza. Lakini vile Joyce Lema ambaye alikuwa sehemu ya mchezo wa mechi iliyopita, na naye pia amepata shida ya mguu wake, hataweza kucheza mechi hii. Kwa yote kwa yote ni kwamba waliobakia naamini kabisa wana uwezo mkubwa wa kucheza. Tumekuwa na kikosi kipana hivi sasa tofauti na zamani, kwa maana kwamba tuna wachezaji wengi ambao wanaweza kuziba nafasi ya mtu mwingine akiwa hayupo.
Kama tunavyoshuhudia kikosi cha Twiga Stars kikiendelea na mazoezi haya, sisi hatuna la ziada zaidi ni kukuletea kinachoendelea kutoka hapa Equatorial Guinea. Mimi ni Doris Maliyaga wa Azam Sports na nyuma ya kamera yuko Veronica Manywele.